Mshia wangu
Hii ni Mmaka TV na hapa unazungumza na Abdalla Mensa.
Abdalla Mensa.
Naam, na nafikiri umeshuhudia pambano la leo dhidi ya timu yako na ya Simba pamoja na Al Ahly ya Misri,
Nimeshuhudia mpira, nimeangalia mwanzo mwisho.
na umeona namna timu ya Simba ilivyoshindwa kuendelea mbele katika hatua ya nusu fainali.
Nimeona ni mara pili mfululizo naiona hii safari na upungufu kuvuka hichi kizingiti ambacho kwetu kumekuwa kigumu sana siku hizi.
Unafikiri kwa leo tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo kocha. Tatizo ni kocha, kwa sababu kama aliamua kulinda ulinzi wake kwa hana haja sababu ya kumtoa Chama na kumuingiza Kennedy Juma itakiwa kama anaamua kutoa basi angemtoa Saido, angemweka Mzamiru pale Punda kati. Kwa hiyo ana viungo watatu, ana Ngoma, ana Mzamiru, ana Kanuti, kidogo kwa afadhali. Lakini kitendo cha kumtoa Chama manake unakuja kulinda, unalinda chini tu, juu kule hamna, ndio maana wale walipata nafasi wakaja kwa kasi sana, kwa sababu hamna tena kinachowatisha mbele.
Hili la kocha kubeba lawama, la suala la Robertinho kubeba lawama za mashabiki limekuwa kubwa sana kwa kipindi hiki. Unafikiri ni kweli kocha hafai au tu mashabiki na wanachama hawamkubali?
Nikisema hafai au nikisema mashabiki na wanachama wamkubali ndio panakosea, kutokana hatujamleta sisi, ila muendelezo wake, yani ushindi wake, timu inavyocheza auoni mafanikio, ni kama vile ni mtu anayebahatisha. Hana kikosi cha kwanza kwanza, mpaka leo hana kikosi cha kwanza. Kwa hizo ndo changamoto zake, lakini nikisema hafai ndio kunamkosea, sababu mpaka leo hajawahi kufungwa mechi hata moja.
Halo.
Siwema Mhango,
Bei.
habari yako na pole sana kwa kipigo cha leo cha timu yako ya Simba kutoka kwa Al Ahly.
Safi, mi sijapigwa kipigo leo, nimedraw 1-1.
Lakini timu yako tayari imeaga kwenye michuano ya African League.
Imeaga lakini nimekufa kiume. Na mimi ndo nimefunga alafu wao wamesawazisha.
Sawa.
Kisheria ni kweli nimeaga mashindano, lakini mimi ni bingwa, bado bingwa.
Sawa.
Kuaga hizo ni kanuni tu.
Sawa, asante. Unafikiri ni nini kilichofanya mpaka mshindwe kupata ushindi wa zaidi ambao ungewafanya msonge mbele?
Mpira matokeo ni matatu: kufunga, kufungwa na kudraw. Kwa yale ni matokeo kama matokeo mengine, lakini mpira kama umeangalia na umeuona, Simba imecheza vizuri. Simba ni timu bora sana na imepambana, imekufa kiume, mimi nasema
Ukikiangalia kikosi cha timu yako ya Simba, huoni kwamba kuna kitu cha kupunguza na kingine cha kuongeza?
hamna kitu cha yaani kupambana kuko pale pale, yale ni matokeo ya mpira, lakini Simba leo imecheza kwenye kikosi hakukuwa na baya lolote, hakuna mchezaji ambaye alicheza vibaya. Kikubwa tu ni matokeo ya mpira, hivyo kuna kufunga, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo mimi nimekubali matokeo, kikubwa kikosi changu kimefanya vizuri, mimi nasema hivyo, timu yangu imefanya vizuri kabisa, imekufa kiume.
Kwa hiyo hiyo ni sawa na kusema kwamba mnawapa heshima yao Al Ahly.
Hatujawapa heshima yao kwa sababu wao wamesawazisha, alafu kule nyumbani kwao. Sasa sisi tunajua nyumbani kwao wamefanya nini.
Habari za siku nyingi bwana.
Nana, tunashukuru ndugu yangu, vipi hali?
Salama kabisa. Wewe ni shabiki kindakindaki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao jana mlitoka kidedea dhidi ya Azam FC baada ya kuwaburugiza mabao 3-2.
Ndio kabisa.
Na leo umeona mpambano wa Simba dhidi ya Al Ahly ambapo Simba wameshindwa kufuzu hatua ya nusu ya kwenda nusu fainali baada ya kutoka sare ya bao 1-1 huku Al Ahly wakibebwa na bao la ugenini. Unamweleza nini mtani wako?
Simba kama Simba, kwa kweli tuache unafiki, tuache upinzani wa Simba na Yanga. Wameapprove kwa kiasi kikubwa sana. Vinachoangusha watu Simba kama Simba ni vitu vidogo vidogo sana, hususani kama kwenye tuseme mwalimu Robertinho Aidha bado hajagundua sababu yake aanzie wapi amalizie wapi, au amwanzishe nani kwa wakati gani.
Ndio.
Lakini kwa mpira ambao ameonyesha Simba mechi ya kwanza ndani ya Dar es Salaam, mpira ambao ameonyesha Simba ndani ya Cairo Misri, ni mpira mzuri na wanajitahidi, wameapprove kwa kiasi kibwa sana. Mimi kama mtani, mimi kama shabiki wa Yanga Afrika nasema watani zetu wamefanya vizuri na wanajitahidi.
Ni muda mrefu sasa kwa Robertinho tangu ametua kikosini Simba, na unaposema kwamba bado hajui nani amwanzishe nani afuate, una maana gani?
Ndio.
Kwamba vile viatu havimtoshi au kuna nini hapo?
Hapana, Robertinho sio kama viatu vyake havimtoshi. Hapana, Robertinho ni kocha mzuri. Robertinho anauelewa sana katika soka, lakini Robertinho nadhani bado hajagundua baadhi ya wachezaji wake na bado pengine hawaamini baadhi ya wachezaji wake. Kimfano kama mechi ya leo ilikuwa ni ulazimu mkubwa kabisa wa kuanza bwana Baleke pale mbele, lakini kumwacha bwana Boko akae nje. Lakini yeye leo alimwamini zaidi Boko kuliko bwana Baleke, hususani bwana Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji mzuri sana, lakini kwangu mimi ananitiaga mashaka fulani. Anaweza akapata mpira na akafanya kazi kubwa sana, lakini kazi ambayo bado inakuwa haina maana kwa wenzie. Sasa hivyo vitu vinaikosti sana Simba na vinavisababishia wakati mwingine Simba wapate matokeo mabovu kwa ajili ya watu fulani au fulani.
Simba sasa inarejea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Unatoa onyo gani? Unatoa onyo gani wewe kama mtani?
Mimi kama mtani, kwanza wajitathmini, wametoka wapi na wanaenda wapi na wanakusudio gani. Katika ligi kuu ya Tanzania ni ligi ngumu kwa sasa, na katika vilabu hivi vitatu vinne vya ligi kuu, hususan Simba mwenyewe, Yanga, Azam na ndugu zetu Singida United, si timu za masiara masiara kwa wakati huo.
Idi Moro,
Naam.
pamoja na kwamba wewe ni mwanamuziki mahiri, lakini pia ni mshabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Matokeo ya leo ya kutolewa nje ya michuano ya African League umeyapokeaje?
Mimi sikupokea vizuri sababu malengo ilikuwa timu yetu ifuzu nusu fainali, lakini kwa bahati mbaya tumetolewa kwa kanuni. Umeona, hatukufungwa, tumetoka sare nyumbani 2-2, tukaenda ugenini tukatoka sare ya 1-1. Kanuni ndio iliyotutoa kwenye mashindano. Umeona?
Na ukiambiwa uwaeleze neno moja wachezaji wako, utawaambia nini?
Yaani kwa mashindano mengine yanayokuja kwamba tuendelee kupambana, waendelee kupambana wachezaji, kwa sababu sisi mashabiki tuko nyuma yao, tunawasapoti kwa kuwashangilia, lakini wao wapambane, sababu Simba ni timu kubwa, kila mwaka ni mashindano yote tunaishia robo fainali. Hii kitu inauma, inabidi sasa hivi sasa kidogo tujitahidi, sababu kila mtu anapokuwa uwanjani aone ile kama fainali.
Wengi wanazungumza maneno tofauti kuhusiana na kocha Robertinho. Kwa upande wako unamuonaje kocha huyu?
Hawa hawajui mpira hao. Watu wanamuongelea tofauti kocha, alafu kuambia sababu ipi hawakwambii. Hawakwambii tu kocha si nini, lakini hawana sababu zote za mpira. Kocha ni mzuri, sema ni bonge la kocha. Muone. Sema anaangushwa tu na baadhi ya wachezaji, lakini kocha mzuri.
Vipi kuhusiana na ile sabu aliyoifanya ambayo wengine wanasema ndiyo iliyokuja kuzaa lile bao la Al Ahly?
Ni maneno tu, lakini hata sababu pia haikuwa mbaya, sababu kocha alishapata goli. Alichokifanya kocha ni kuja kumuingiza, kumtoa Chama, kumuingiza beki ili kuja kuzuia. Umeona? Lakini tulishindwa Yaani wachezaji walishindwa kujiweka sawa, sababu hata mechi ya kwanza jamaa walipata goli la kusawazisha, baada ya kuwafunga tu huku kama vile walijisahau wakaja kusawazisha, na leo imetokea hivyo hivyo, umeona. Lakini all in all ajipange mechi zinazokuja, umeona. Ila kocha sasa inabidi aangalie, mfano kama mchezaji Moses Phiri, hii sio kuingia dakika 3 mpira uishi. Kocha atakuwa mpe nafasi, anampa nafasi yule Onana, lakini hakuna anachokifanya. Mchezaji mzuri, lakini anacheza na jukwaa, anacheza kama kibisho, sasa anacheza kwa kupambania timu. Mfano kama anacheza Kibu Dennis, anacheza kwa kuonyesha kwamba anaipambania timu. Umeona Simba ni kubwa. Onana ajue kama hapa sio Rwanda, ajue kama hapa Tanzania na Simba inahitaji matokeo. Ubisho baadaye, kwanza unataka magoli afu vile leta mambo yako ubisho ubisho.
Swali la mwisho sasa, swali la mwisho. Tumeona wanamuziki wengi wamekuwa wakiachia nyimbo za kusifu klabu zao, iwe Yanga iwe Simba. Kwa upande wako una mpango huo wa kuachia nyimbo itakayoisifu Simba?
Yaani mpango huu upo kabisa, na muda sio mrefu nitatoa nyimbo yangu kusikia timu yangu nayoipenda Simba, Simba Sports. Hiyo yangu Abdalla Mesa, kama mkao wa kula utapata kitu kizuri kabisa kutoka kwangu.